Jalada la Afande Fatuma Kigondo lipo kwa DPP. Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa juu ya afisa wa polisi aliyetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa na pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na maelezo ya kwake mwenyewe. Jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime, afisa huyo wa polisi Fatuma Kigondo anadaiwa kuwa ndiye afande aliyeombwa msamaha na binti aliyebakwa kwenye video huku akihusishwa kuwatuma vijana kufanya ubakaji baada ya binti huyo kumuibia mumewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa juu ya afisa wa polisi aliyetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na maelezo ya kwake mwenyewe, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime. Afisa huyo wa polisi Fatuma Kigondo anadaiwa kuwa ndiye afande aliyeombwa msamaha na binti aliyebakwa kwenye video huku akihusishwa kuwatuma vijana kufanya ubakaji baada ya binti huyo kumuibia mumewe. Mahakama yazuia vijiji kufutwa Ngorongoro. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imesimamisha utekelezaji wa amri iliyokuwa imetolewa na serikali kupitia tangazo la serikali lenye nambari 673 la mwaka 2024 la kufuta vijiji, kata na vitongoji pamoja na kusitisha tangazo la kuwataka wananchi kuhama katika wilaya ya Ngorongoro. Wakili mpeleka maombi Peter Njau amewaambia waandishi wa habari kuwa uamuzi huo ulitolewa mbele ya Jaji Mwenda wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha katika kesi yenye nambari 59630 ya mwaka 2024 kufuatia maombi yaliyopelekwa na mahakamani hapo na mpeleka maombi aliyepeleka mahakamani hapo Peter Oleposi ya kuomba ipime na kutazama kama amri ile ilikuwa halali au hasha, au kama ilitolewa na mtu mwenye mamlaka ya kisheria ya kufanya hivyo. Wakili wa kujitegemea Peter Njau akimwakilisha mteja wake Isaya Oleposi alisema mteja wake alikuwa mwathirika wa kuondolewa katika eneo hilo ambalo aliamua kwenda mahakamani kupinga kitendo hicho. Ni taarifa kutoka huko Arusha. Hatimaye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imesimamisha utekelezaji wa amri iliyotolewa na serikali kupitia tangazo lenye nambari 673 la mwaka 2024 la kufuta vijiji vyote, kata na vitongoji pamoja na kusitisha tangazo la kuwataka wananchi kuhama katika wilaya ya Ngorongoro. Binti aliyebakwa atoa ushahidi mahakamani. Kesi yenye namba 23476 ya mwaka 2024 ya ubakaji kwa kundi na ulawiti inayohusisha washtakiwa wanne imeendelea tena katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kwa kusikiliza shahidi watatu upande wa Jamhuri. Kesi hiyo imeendelea kusikilizwa katika chumba cha hakimu kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, ambapo shahidi huyo amewasilisha ushahidi na mawakili wa upande wa utetezi walipana nafasi ya kuhoji maswali. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa tena. Itakumbuka kuwa washtakiwa hao walifikishwa mahakamani baada ya kusambaa kwa video iliyoonyesha wakifanyia vitendo vya ukatili vya ubakaji na ulawiti binti aliyejitambulisha anatokea Yombo jijini Dar es Salaam, huku tukio hilo likitajwa kutendeka eneo la Swaswa jijini Dodoma. Washtakiwa hao ni MT mwenye nambari 140105, Clinton Osidamas maarufu kama Nyundo, Amini Rodilema, Nixon Idala Jackson mwenye nambari C1693 na Playgod Edwin Mushi. Wakili wa upande wa utetezi Meshaki Ngamando ambaye amezungumzia mwenendo wa kesi hiyo, ambapo alisema kwa leo tumesikiliza shahidi mmoja ambaye ni mtuhumiwa mwenyewe aliyebakwa, na shauri hilo limeahirishwa mpaka siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi. Tutaendelea na shauri na mwenendo unaenda vizuri na kila upande umeridhishwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kesi yenye nambari 23476 ya mwaka 2024 ya ubakaji wa kundi na kulawiti inahusisha washtakiwa wanne imeendelea tena katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kwa kusikiliza shahidi watatu upande wa Jamhuri. Kesi hiyo imeendelea kusikilizwa chumba cha hakimu kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, Ambapo shahidi huyo amewasilisha ushahidi na mawakili upande wa utetezi walipata nafasi ya kumhoji shahidi huyo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda atoa kauli ya Ngorongoro. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanadiplomasia mkubwa, mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndio maana ndugu zangu, sikuwahi kuja huku Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahali bila majibu. Unibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yawe ya kweli, kwa sababu nitadaiwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na nitadaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Paul Christian Makonda ameendelea kusema kuwa nisingependa niende mbele ya Mungu nikumbushwe habari za Ngorongoro. Nilihusika kutenda udhalimu na kuumiza wananchi, hilo sitalikubali. Na watu wengi wanapenda kutoa kauli bila kujua mambo. Leo ninayo furaha kuongozana na viongozi wenzangu hapa ambao napenda uadilifu wao. Kaka yangu Lukuvi akiwa RC, mimi nikiwa nasoma, nilimwambia napenda staili yako ya uongozi. Profesa Kabudi, mbobezi wa sheria, mimi nilienda kuoa kwao, kwa hiyo ni mkwe wangu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda na anawapenda taifa lake na yupo tayari kusikiliza mtu kujali kipato chake, yale yanayosema Lukuvi ambayo ni maagizo ya rais. Mimi kwa mamlaka yangu, iwe kwenye kijiji, kata, tarafa, wilaya au ngazi ya mkoa, yote atakayechelewesha utekelezaji napiga nyundo, kwa kuwa haya ni maelekezo ya amri jeshi mkuu. Wana Ngorongoro mmetuheshimisha sana kwa kuwa watulivu na wasikivu. Mmeleta heshima uvumilivu wenu na utulivu wenu. Mmeonyesha Tanzania na mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa tofauti. Na wapongeza sana RPC wa Arusha na polisi. Niliwaambia nendeni Ngorongoro mkalinde amani, asipigwe mtu, asisikike mtu amekamatwa, asisumbuliwe mtu, kwa kuwa yote amesema mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Ni taarifa kutoka huko Ngorongoro. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema mwanadiplomasia mkubwa huyo mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndiyo maana ndugu zangu, sikuwahi kuja huko Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahali bila majibu. Unibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yao ya kweli, kwa sababu nadaiwa mbele ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ninadaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni maneno ya Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Aliyemfungulia kesi ya Fande afunguka ya moyoni. Sakata la ubakwaji na ulawiti wa binti wa Yombo jijini Dar es Salaam limechukua sura mpya baada ya wakili Peter Madeleka kupitia mteja wake Paul Kisabo kumfungulia kesi ya askari aliyedaiwa kuratibu tukio hilo. Akizungumza na vyombo vya habari katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu ya Dodoma, wakili Madeleka ameeleza yafuatayo. Ndugu zangu, leo nimekuja na mteja wangu Paul Emmanuel Kulasa Kisabo mbele ya kituo hiki jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma. Nimekuja kuitikia wito wa mahakama baada ya malalamiko ya jinai kwa niaba ya mteja wetu chini ya kifungu namba 128 kidogo cha pili cha mwenendo wa makosa ya jinai, tukimhukumu au tukimlakia Fatuma Kigondo ambaye anatajwa sana kwenye mtandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kama afande aliyeratibu ama kufanikisha kitendo cha kinyama kabisa cha kushtani cha binti mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam kubakwa na kulawitiwa. Hatusemi kwamba Fatuma Kigondo kafanya ili kosa, bali anatuhumiwa. Sehemu sahihi ya yeye kuja kupata haki yake ni mahakamani. Amefanya au hakufanya, ushahidi utatolewa mahakamani, ndio unaoweza kujibu swali hilo. Lakini kutokuletwa mahakamani wakati analalamikiwa, kutokukamatwa wakati analalamikiwa, inaonyeshwa kabisa kwamba mamlaka zinazohusika hazina nia ya kutimiza majibu ya watu walioyauliza. Ni maneno ya wakili Madeleka. Sakata la ubakwaji na ulawiti wa binti wa Yombo jijini Dar es Salaam limechukua sura mpya baada ya wakili Peter Madeleka kupitia mteja wake Paul Kisabo kufungua kesi ya askari aliyedaiwa kuratibu tukio hilo. Mawakili wanaomsimamia Nyundo wafunguliwa kesi. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma Imesimamisha usikilizwaji wa kesi ya ulawiti na ubakaji wa genge lililowakabili washtakiwa wanne akiwemo MT mwenye namba 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo baada ya wakili anayewatetea kufunguliwa kesi. Nje ya mahakama tumezungumza na wakili wa Nyundo Meshack Ngamando na ameeleza yafuatayo. Kuna wakili mwenzetu ametoka Moshi amekuja kufungua kesi ya marejeo Mahakama Kuu akipinga uwakilishi wa sisi kwa wateja wetu Nyundo pamoja na wenzake. Sasa kitendo sisi cha kufunguliwa ile kesi kwenda Mahakama Kuu inamaanisha inapelekea shauri hili tupo nalo chini, inabidi tusimame ili maelezo kusubiri maelekezo ya Mahakama Kuu. Sisi leo tumekuja tukiwa tupo tayari na upande wa jamhuri ukiwa upo tayari kuendelea na mashahidi watatu. Bahati mbaya mheshimiwa anayesikiliza kesi hiyo akasema amepata jalada kutoka Mahakama Kuu akiambiwa kwamba hapaswi kuendelea mpaka maombi yaliyopo Mahakama Kuu. Imebidi shauri hili lisimamishwe hadi Agosti 28 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma imesimamisha usikilizwaji wa kesi ya ulawiti na ubakaji wa genge inayowakabili washtakiwa wanne akiwemo MT mwenye namba 1415 Clinton Damas maarufu kama Nyundo baada ya wakili anayewatetea kufunguliwa kesi.